Majira na wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo yanaonekana na yanatambulikana, lakini hakuna ajuae siku ya kurudi kwake. Hata Yesu mwenyewe hajui, ila tu ni Baba aliye juu mbinguni anajua. Lakini majira haya yote na ishara zote zinaonekana na tunatambua wakati huu jambo lolote linaweza likatendeka na kanisa kunyakuliwa. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu majira haya, na ninaomba ya kwamba utege sikio ili uweze kusikia, ujipatie ufahamu na kujilinda na kulinda imani, ukijua ya kwamba anything can happen from now. Na kwa sababu ya hayo nitasoma kutoka kwa kitabu cha Matthew chapter number 24, Matthew 24, and I'll read from verse number 36 through to 38. And by the way, the whole of that chapter speaks about the signs of the end of times. Inazungumzia ukurasa ule unazungumzia kuhusu ishara za siku za mwisho. Lakini nitasoma kuanzia mstari ule wa 36 hadi wa 38. Biblia inasema hivi: But concerning that day and hour, no one knows, not even the angels of heaven, nor the Son, but the Father only. For as were the days of Noah, so will be the coming of the Son of Man. Verse 38, For as in those days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day when Noah entered the ark. Mfano ambao Yesu anatoa hapa, analinganisha siku za kuja kwake ama kurejea kwake kama siku za Noa ama kama siku za Nuhu. Wakati Nuhu alizungumziwa na Mungu kuijenga ile safina, alichukua nafasi na kujitayarisha kujenga ile safina. Na ukweli ni kwamba safina haikujengwa na wiki moja, haikujengwa na mwezi mmoja, haikujengwa na mwaka mmoja, haikujengwa hata na miaka 10. Lakini ile ujenzi wa safina ulikuwa wa miaka 120. Na Nuhu akilijenga ile safina, alijenga akijua ya kwamba Mungu amemzungumzia. Alikuwa anajua ya kwamba gharika inakuja ya kumaliza ulimwengu huu. Na wacha nikwambie kwamba kabla ya gharika haikuwa kwa inajulikana ya kwamba kuna kitu kinaitwa mvua, maana mvua haukuwa unanyesha kabla ya gharika. Kile ambacho kilikuwa kinatendeka ni kwamba kama watu wangepanda mbegu, unyevu ulikuwa unatoka kwenye ardhi, na ule unyevu unakuza mimea yao hadi mavuno. Hakukuwa na kitu kinaitwa mvua hapo mbeleni kabla ya Nuhu ama kabla ya gharika ya Nuhu. Na hapa Nuhu anajenga safina na ako na habari ya kwamba mvua itanyesha, maji yatatoka kutoka juu mbinguni na kumwagika kwenye ardhi na kujaa na kufunika kila kitu. Maana huo ndio ujumbe alikuwa naye. Akaijenga ile safina hadi watu wakamzoea, na watu wakaendelea na maisha kama kawaida. Na hivyo ndivyo ilivyo. Injili hii inahubiriwa kila mahali. Habari hizi zinahubiriwa kila mahali, kwa maredio, kwa televisheni, kwa kila kona ya nchi ambayo unaishi, mahali ambapo unaishi, injili inahubiriwa kila mahali, katika kila pembe inahubiriwa. Lakini watu wameizoea, imekuwa na uzoefu. Juzi niliingia kwenye matatu na nikiwa nimekaa kwa ile gari, nikapata hata kwenye gari injili inahubiriwa. Hakuna mahali ambapo mlango wa injili umefungwa. Injili inahubiriwa kila mahali na watu wameizoea, wanaona kama ni jambo la Kawaida, ama wanaona ni kama wahubiri wanajitakia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ya kwamba watu walizoea ujumbe wa Nuhu na wakazoea hata ujenzi wa safina kama jinsi ambavyo wengine wamezoea kanisa. Kanisa imekuwa ni kitu ya kuonekana tu. Kanisa imekuwa ni mahali pa kwenda tu. Imekuwa ni mahali pa kufanya mikutano na watu tu. Utaweza sikia watu wakisema ya kwamba wakiwa na majadiliano ya kibiashara wanasema, wacha tukutane kanisani siku ya Jumapili tutaongea haya. Imekuwa tu ni mazoea, kila kitu ni mazoea. Watu wanaendelea na maisha kama kawaida, hawajali ya Mungu, hawajali habari za Mungu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kazi ile ambayo Nuhu alikuwa anafanya huenda ikawa hata ilidharauliwa, kwa sababu walishangaa ni nini huyu jamaa anasema kuhusu gharika, kuhusu mvua, maji ambayo itatoka juu mbinguni. Ni jambo ambalo watu hawakulisikia. Kama vile tunakuambia kuna kunyakuliwa kwa kanisa. Wale ambao watakuwa wamekaa kulingana na mapenzi ya Mungu, siku hiyo ikifika watanyakuliwa na kwenda, watatoweka kwa ghafla. Hilo ni jambo ambalo halijawahi tendeka mara nyingine, kama vile ambavyo mvua haukuwa umenyesha kabla ya gharika. Na tunakuambia na ninazidi hata kukuambia hata wa leo ya kwamba kanisa liko karibu kunyakuliwa. Na sisemi kanisa jengo, sisemi kanisa wale wanaoenda kanisani, lakini kanisa ni wale ambao wamekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao. Wale ambao wamekaa kulingana na mapenzi ya Mungu, hivi karibuni watanyakuliwa. Hizo ndizo habari tuko nazo, lakini ukitazama ishara zote zimeonekana. Kulingana na Mathayo mlango ule wa 24, tunaona manabii wa uongo wako kila mahali. Hata utendaji wa miujiza ambayo ilisema ya kwamba itakuwa ni miujiza ya uongo ingali iko, tunaiona. Tunaona miujiza ya uongo ikitendeka. Sisemi ya kwamba hakuna miujiza ya ukweli, ipo, iko. Lakini hata hivyo, adui wa ufalme wa Mungu ana miujiza yake ambayo inafanywa na nguvu ambazo ni za kishetani, nguvu ambazo ni za ujanja wa Ibilisi. Tunajua, na haswa mahali ambapo nabii atanena sana kuhusu miujiza anayoitenda kuliko mwenye kutendewa miujiza, kwa sababu nikiangalia katika Injili ambayo inahubiriwa, waliozungumza zaidi ya miujiza ni wale ambao waliotendewa miujiza wenyewe, lakini sio yule aliyehusika kuombeana. Lakini wengine ndio walioongea kuhusu miujiza zaidi kuliko yule ambaye, hata yule ambaye alitenda muujiza hakuwa na shughuli. Kazi yake ilikuwa ni kuhubiri Injili, Mungu aitende kazi yake. Lakini wenye kutendewa kazi ndio walibeba habari za miujiza. Basi kwa hayo tunatambua miujiza ambayo inatokana na nguvu za Mungu. Sisemi ya kwamba miujiza haipo, iko. God is still working miracles and will continue doing miracles because he's a God who knows how to do miracles. He's a miracle working God. Na atafanya hayo. Lakini kile ambacho nataka kuzungumzia hapa ni kwamba ishara za manabii wa uongo ziko dhahiri. Ishara za wanaohubiri Kristo kwa faida yao wenyewe, sio kwa faida ya ufalme wa Mungu, ziko, tunaziona. Mambo hayo yanatendeka. Watu wako katika shughuli za kawaida, maharusi kila mahali. Na sisemi ya kwamba harusi zisifanywe, zifanywe, lakini zinapofanywa Mungu tunamuweka wapi? Imani yetu iko namna gani? Tuko katika utayari kiasi gani? Mambo hayo yanafanywa kama kawaida.
Sherehe kama kawaida, watu wanasafiri kama kawaida, injili nayo inahubiriwa kama kawaida. Na hivyo ndivyo kwa ghafla kanisa litanyakuliwa. Ishara zinaonekana, hata kuchukiwa kwa kanisa. Kama kuna mwenendo ambao umechukiwa kuliko mienendo mingine yeyote, kuliko hata mienendo ya kisiasa, ni mwenendo wa kanisa. Kanisa limechukiwa. Na hivyo ndivyo ilivyo, maana Yesu akasema katika Mathayo 24, mstari ule wa 9, akasema maneno haya ambayo nataka kuyasoma. Alisema hivi, then they will deliver you up to tribulation and put you to death, and you will be hated by all nations for my sake. Hiyo ni chuki ya kanisa. Kanisa limechukiwa. Na ninaposema kanisa sio jengo, ni wale watu ambao wanaosema Yesu ni Bwana, ni wale watu ambao wamebeba mzigo wa kuhubiri Injili, wamechukiwa. Wengine wanachukiwa pasipo sababu, wanatafutiwa mabaya, wanaingizwa katika hatari, wengine wanateswa bure, wengine wanafika kiwango cha kuuawa. Mateso ya kanisa na chuki ya kanisa ipo, maana hiyo pia ni ishara ya kurejea ama kurudi kwa Yesu Kristo. Mpendwa, ningependa ukae katika utayari. Ningependa ukae katika utayari. Hatari imo, imejaa kila mahali. Jinsi watu wanavyokula vyakula vyao, jinsi ambavyo watu wanavyofanya sherehe zao. Juzi nilienda kwa sherehe moja na nikapata ya kwamba katika ile sherehe, maana nilikuwa nimealikwa nizungumze neno la Mungu, nikagundua ya kwamba nafasi ya neno la Mungu imepewa dakika chache mno. Imagine, niliambiwa kwamba mhubiri ukisimama hubiri dakika 5, usiongee zaidi ya dakika 5. Na kwa sababu Roho wa Mungu ni mtiifu, kwa hakika nilihubiri hizo dakika 5. Lakini nilipomaliza kuhubiri hizo dakika 5, sherehe zao za densi na kila kitu zilichukua masaa. Mungu amepewa nafasi kidogo mno, maana hana nafasi katika maisha ya wanadamu, hata katika sherehe zao. Sijui sherehe yenu iko jinsi gani, Mungu ana nafasi. Sijui kwa jamii yenu Mungu mumempatia nafasi gani, kiwango gani, sijui. Lakini kile ambacho nataka kukuambia ya kwamba ni kwamba hata mambo ya Mungu yamepuuzwa. Unapovalia mavazi yako, najua unawavalia watu wengine. Je, unampendeza Mungu? Unapofanya sherehe zako, unaandaa sherehe zako, unampatia Mungu nafasi? Je, utampendeza Mungu katika sherehe yako, katika harusi yako, katika shughuli zako za kupanga karamu ya kuwatembelea wazazi nyumbani? Maana najua watu wana bidii hiyo, lakini unapofanya hiyo karamu, sehemu ya Mungu iko wapi katika hiyo karamu? Katika maandalizi yote, sehemu ya Mungu iko wapi? Mpendwa, tunaishi katika nyakati za mwisho. Ishara zote zimeonekana, zote, nasema zote zimekuwa dhahiri. Lakini wewe uko tayari kunyakuliwa, kanisa likinyakuliwa? Kwa sababu watakaoachwa watakuwa kwenye dhiki kuu ambayo siku moja nitaizungumzia. Watakuwa kwenye dhiki kuu, mateso, matatizo, kilio, na hatimaye wengi wao, nambari kubwa, itaingia kwenye ziwa la moto. Na wewe Mkristo ambaye ni Mkristo hohehahe, ambaye hujitambui, ambaye mara nyingine uko moto, mara nyingine uko baridi, utaachwa kanisa likinyakuliwa. Na wewe ndiye utakaye jinunulia uzima ama gharimia uzima kwa nafsi yako baada ya kanisa kunyakuliwa. Nisikize, Mpendwa, kaa katika utayari, maana chochote kinaweza tendeka. Na wewe ambaye haujaokoka, okoka, mpokee Yesu awe Bwana na mkombozi wa maisha yako. Na ni rahisi mno kumpokea Yesu, ni rahisi. Ukiomba maombi kama haya nyuma yangu, utampokea Yesu. Uko mahali pale na hujampokea Yesu, omba nyuma yangu, sema hivi, sema: Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ingia ndani ya maisha yangu, nioshe na damu uliyomwaga pale Calvary, nifanye kiumbe kipya, nisamehe dhambi zangu zote. Yesu, tawala maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kama umeomba hilo ombi, kwa hakika Yesu yumo ndani ya maisha yako sasa na atatawala maisha yako. Wewe ni mwana wa Mungu, na kanisa likinyakuliwa utakuwa mmoja wa wale ambao watakaonyakuliwa, ukidumisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Na njia moja ya kudumisha Yesu Kristo ni kukua katika mambo ya imani, na ningependa ukuzwe ama ukue katika mambo ya imani. Na itatendeka kwa jinsi gani? Ningependa ungane pamoja nasi mahali ambapo tunaabudu. Kanisa letu linaitwa New Song Christian Church na tuko katika mji wa Kitengela, kwenye barabara ya kuelekea Namanga pale Kitengela kuna jengo linaitwa Modern Center, mita 100. Hapo ndipo kanisa letu lipo, nyuma ya lile jengo mita 100, hapo ndipo kanisa letu lipo. Njoo uabudu pamoja nasi na tutakukuza katika imani. Na kama uko mbali kiasi cha kwamba hauwezi ukatufikia ama kuja kanisani kwetu, tazama hiyo namba iko kwenye runinga, piga hiyo namba na nitakuelekeza kwa kanisa ambalo liko karibu na wewe, mahali ambapo utakuzwa katika maisha ya kiroho. Mungu akubariki. Wacheni wapenda tuishi tukitambua ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho. May God bless you. Amen.